Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja Mataifa. Baada ya kushiriki mkutano wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani, sasa tumeondoka na mbinu mpya, asema mmoja wa washiriki.
Nimejifunza kuna mifumo mingi sana ya kidigitali ambayo tunaweza tukaitumia kwetu na ikasaidia kuboresha maisha yetu. Kwa mfano, kuna session niliingia ilikuwa inaongelea kuhusu masuala ya afya.
Na katika kujifunza lugha ya Kiswahili hii leo tuko Tanzania katika Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA kupata ufafanuzi wa neno hakibiza. Karibu tuwe sote. Leo ni Alhamisi ya tarehe 23 ya mwezi Machi mwaka 2023. Jina langu ni Flora Nducha. Karibu tuwe sote katika habari za UN. Na leo hii nakuletea mada kwa kina ikimulika kile ambacho mmoja wa washiriki wa mkutano wa 67 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW 67 anarejea nacho nyumbani. Lakini kwanza nampisha Thelma Mwadzaya kutoka Nairobi, Kenya.
Habari kwa ufupi. Kuelekea siku ya kifua kikuu au TB duniani hapo kesho, shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO hii leo limetangaza kupanua wigo wa mpango wa mkurugenzi wa shirika hilo wa kusaidia mchakato wa ufuatiliaji wa ugonjwa huo ili kuutokomeza na kufanikisha afya kwa wote ifikapo mwaka 2030. Mpango huo uliokuwa wa 2018 hadi 2022 sasa umeongezwa muda kutoka 2023 hadi 2027 na unajumuisha utoaji wa tiba za muda mfupi mfupi dhidi ya TB yenye usugu wa dawa. Mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu maji ukiendelea hapa Umoja wa Mataifa, mmoja wa washiriki Mana Omar ambaye ni mkurugenzi wa shirika la kiraia la Sasal kaunti ya Kajiado nchini Kenya amezungumzia changamoto za maji zinazokabili jamii yake ya wafugaji.
Sasa kwetu kwa community yetu, shida ya maji ni kwamba wanawake na wasichana wanafaa kutembea asilimia kilomita 8 kwenda na kurudi kuchukua maji kwenye mto. Mto wenyewe maji si safi, so inaleta magonjwa. Hawa wasichana wako na wanapitia shida yenye wanaweza bakwa njiani, wanakimbizwa ile attempted rape, na pia wakirudi nyumbani wanatandikwa na waume zao kwa sababu wamechelewa na hawajui kwamba huyu mwanamke labda alikimbizwa ndo akapoteza ile muda, hakuweza kurudi on time. So inaleta shida, na pia since tunafanya ukulima, yani hiyo ufugaji wa mbuzi na ng'ombe, inakuwa shida hawa mbuzi na ng'ombe kusurvive ama kuishi kwa sababu ya kutokuwa na maji, na mvua kama haikuji hakuna nyasi. Saa hauwezi like panda nyasi kama hauna maji ya kunywa mwenyewe, wala huwezi panda mti. So area inabaki dry na watu bado wanapata shida zingine zinakuja, watoto wanakosa kwenda shule kwa sababu hakuna maji, wanasaidia wazazi wao kwenda kuchunga mbuzi, kwenda kutafuta maji na kuni.
Na kamati ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo ya biashara UNCTAD imetoa ripoti yake hii leo inayoonyesha ingawa ukuaji uchumi duniani ulidorora mwishoni mwa mwaka jana na kuwa hasi, mwanzoni mwa mwaka huo kuwa kiwango cha biashara kilivunja rekodi na kufikia thamani ya dola trilioni 32 na kichocheo kilikuwa uzalishaji wa bidhaa rafiki kwa mazingira. Bidhaa hizo ni pamoja na magari yanayotumia nishati ya umeme na nishati safi pamoja na mapanga boi ya kuzalisha nishati ya umeme kwa kutumia upepo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Thelma Mwadzaya kwa habari kwa ufupi, na kila laheri hapo Nairobi, Kenya. Hapo baadaye tutajifunza lugha ya Kiswahili na utapata ufafanuzi wa neno hakibiza. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Unaendelea kufuatilia habari zetu za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Lakini pia unaweza kutupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa nyingine zaidi za kila wakati, makala na pia kujifunza Kiswahili. Uko nami Flora Nducha, tunasonga mbele.
Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mkutano wa 67 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW 67 umekunja jamvi baada ya kufanyika kwa takribani wiki mbili. Maudhui yalikuwa ni vipi teknolojia na uvumbuzi vinaweza kumkwamua mwanamke na msichana katika zama za kidijitali. Sasa washiriki wanaondoka na lipi? Assumpta Massoi wa idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa aliuliza swali hilo kwa Gertrude Diabene. Huyu ni afisa kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania.
Nitaanza kwanza kwa kitu ambacho nimeona kama kimekuwa funzo kubwa kwangu. Kuna session ambayo tuna kitu kinaitwa kwamba yani ule kutokuwa na uwiano sawa kwenye masuala ya teknolojia kwa wanawake na wanaume. Nilihisi ni swala la Afrika, swala la Tanzania, lakini nimeingia session nyingi hadi Marekani, wanaona bado kuna huo kutokuwa na uwiano sawa katika matumizi ya digitali kwa wanawake na kwa wanaume. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimepata sana wadau wengine wanaofanya kwenye hilo eneo na ambao wameshafika mbali zaidi ambao tutashirikiana nao. Lakini pia nimejifunza kuna mifumo mingi sana ya kidigitali ambayo tunaweza tukaitumia kwetu na ikasaidia kuboresha maisha yetu. Kwa mfano, kuna session niliingia ilikuwa inaongelea kuhusu masuala ya afya, ambao walikuwa na mfumo wao wa afya. Kwa kuna mfumo ambao tulienda walikuwa wanaongelea kuhusu masuala ya afya ambako unafikia watu walioko mbali. Yaani anatoka daktari kutoka na ule mfumo anaenda kumsaidia mama kule mbali. Ni kwenye mfumo tu.
Kwa vipi?
Yaani kuna ni kama Uber, unaona Uber inavyofanya kazi ehe. Kwa sasa kule wanakuwa wamepewa elimu wale wanakijiji. Kwa hiyo ikitokea kuna mtu ana changamoto ya afya, anatuma taarifa kwenye ule mfumo, ambao kwenye ule mfumo yule mtu kule anakuja huku kusaidia, badala ya yule mtu aweze kusafiri umbali mrefu, ukizingatia kuna changamoto nyingi. Japo najua system kama hiyo sio rahisi sana kwa kulingana na mazingira yetu ya Tanzania, lakini tukiamua inawezekana. Kwa sababu ina maana hapo sasa na ule mfumo sasa hautumii internet. Yaani wameweka katika njia ambayo unaweza ukatumia hata kwa simu ya kiswaswadu. Hawakusema kiswaswadu japo, lakini waliongea kwamba hautumii sio simu janja, hautumii simu janja, unaweza ukatumia tu simu ya kawaida.
Sio simu janja.
Lakini pia nimejifunza mifumo. Nilienda kwenye session moja wanaongelea kuhusu masuala ya mauaji ya wanawake, yale femicide, ambao pia wameweka mfumo ambao unasaidia kuweza kufikisha elimu mbalimbali kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia na watu kutoa taarifa haraka. Najua hata sisi Tanzania tuna hizo namba, lakini na wao wameweka kama kwenye system sasa. Kwa hiyo unatoa taarifa haraka, mtu anakimbia kukusaidia. Kwa hiyo kwa vingi nimejifunza vingi, lakini pia nimeona jinsi gani serikali zetu zinapambana katika kusaidia kwamba tunakuwa katika mstari wa mbele katika kusimamia masuala ya haki za wanawake. Tumeona serikali nyingi, lakini Tanzania pia tuliona statement ambayo walitoa, ambayo tumeona jinsi gani kuna mkakati mkubwa na mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba wanawake wanafurahia haki zao, lakini pia wanaingizwa zaidi, wanakuwa tuseme wanashiriki ipasavyo kwenye masuala ya maendeleo na mabadiliko, maendeleo ya teknolojia na digitali kwa ujumla. Kwa sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, hii ni mara ya kwanza tumeshiriki CSW, na mimi ni mara ya kwanza nimeshiriki CSW. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeona kuna fursa nyingi sana kwa sisi kuweza kutumia kwa watu ambao nimekutana nao, lakini kwa vitu ambavyo vipo, mifumo ambayo ipo na mashirika yaliyopo yote ya binafsi na ambayo yanahusiana na serikali zao, kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba Tanzania na yenyewe inapiga hatua katika masuala ya haki za wanawake. Tuwe kama nchi nyingine. Kwa na presentation anasema Colombia, Spain ndo ana hatua kubwa sana katika kukamilisha ile nani ya goals, zile nani Sustainable Development Goals namba 5.
Malengo ya maendeleo endelevu, lengo namba 5.
Maendeleo endelevu yale namba 5, lengo namba 5 ambalo ni masuala ya usawa wa kijinsia. Colombia na Spain ni nchi ambazo ziko kwenye nchi tatu zile ambazo zinafanya vizuri zaidi kwenye haya masuala. Kwa hiyo naamini Tanzania pia tutafika huko.
Na unaona kuna fursa yote kwa Tanzania kwamba sasa tunaweza tukasonga mbele sasa, haki teknolojia ya kidijitali ikasaidia kunyanyua au kusogeza haraka upatikanaji wa haki hasa kwa wanawake, hasa wale wa pembezoni wale.
Mimi na kwa Tanzania, mimi fursa ambayo naiona zaidi ambayo inaweza ikatumika sana na wanawake wa Tanzania ni kwenye masuala ya biashara, waweze kuingizwa au kujumuishwa zaidi na mifumo ya biashara iliyoko nje ambayo inaweza ikapatikana kwenye digitali. Lakini pia ni watoa huduma wote, hata sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunatoa huduma za msaada wa kisheria. Kuna hospitali, kuna polisi, kuna wote. Tukiamua kutumia teknolojia kuweza kufikia Watu wanaotegemea huduma zetu itasaidia zaidi kuweza kwanza kupunguza gharama, lakini kufika kwa haraka zaidi. Lakini fursa nyingine ambayo nimeiona sasa ya tatu ni kwamba sasa kwa dunia sasa hivi imeshakuwa ya kidigitali, lakini sisi Tanzania bado tuko nyuma sana. Kwanza katika tu hata wanaomiliki simu kwa wanawake na wanaume, ukiangalia ni uwiano haupo sawa. Kuna sehemu nyingi bado hata mitandao haipo wala internet haijafika. Kwa hiyo ni kuangalia ni kwa jinsi gani inaweza ikafika kule zile huduma na elimu ikatolewa. Tatizo kubwa lilionekana kwa wanawake kuhusu masuala ya teknolojia ni uelewa. Yaani kuna wengine kabisa simu anayo lakini hana uelewa na umaskini ambayo imeonekana tatizo kubwa. Kwa hiyo ni kuangalia ni jinsi gani tutahakikisha hawa wanawake au uliosema walioko pembezoni wanakuwa sehemu ya haya mabadiliko na sehemu ya haya maendeleo, lakini tusiwatenge. Maanake tuweke mifumo tuweze kujumuisha jinsia itakayotambua mwanamke aliyeelimika na mwanamke asiye na elimu aweze kupata huduma, mwanamke wa kijijini na mwanamke wa mjini aweze kupata huduma, aliyeolewa na asiye na ndoa aweze kupata huduma. Yaani wote waweze kuwa katika mfumo ambao wote wanaweza wakafurahia. Tunasema kujumuisha jinsia. Kwa hiyo itaangalia matatizo yako wapi, mahitaji ni yapi, na yale mahitaji na matatizo tunayajumuisha kwa pamoja kutafuta sasa jibu la kuweza kusaidia kwamba wote wananufaika kwenye haya masuala.
Labda tukimalizia kwenye hii swala la teknolojia na digitali na masuala ya haki za binadamu, pengine ungeweza kuwaeleza wanawake kwamba teknolojia ya kidijitali ina fursa, lakini kuna wakati pia unakuta wengine wanaitumia kukiuka haki za binadamu za wengine.
Ehe, ni kweli.
Hilo pia limezungumzwa hapa.
Limezungumzwa kwa mfano ukatili wa mitandaoni, kuna udhalilishaji wa mitandaoni, lakini pia hata sisi wanawake au wanaume tunajidhalilisha mitandaoni. Kwamba je, mitandao tunaitumiaje? Leo unaweza ukaweka picha yako pale, mtu anaenda anakutukana, anakudhalilisha. Ni masuala ambayo yapo. Na elimu tunayotoa sisi katika utumiaji wa mitandao au utumiaji wa teknolojia ni katika kuangalia kwamba wewe una haki yako ya kutumia mtandao, lakini una wajibu wa kuheshimu haki za mwingine. Unajua Tanzania sisi hatuna haki tu. Tanzania ni haki na wajibu. Una haki ya kuheshimu haki za wengine kama unavyotaka haki zako ziweze kuheshimiwa. Kwa hiyo utumiaji wa mitandao wenye tija tunaita kwamba unaingia kwenye mtandao, unafanya kile unachotakiwa kufanya ambacho kinaheshimu sheria za nchi na kinaheshimu haki za wengine.
Kila la heri Gertrude na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania katika kuelimisha jamii juu ya haki na wajibu katika matumizi ya teknolojia na dijitali ili iwe na maslahi kwa wanawake na jamii kama inavyotakiwa. Asante sana pia Assumpta Massoi kwa kutuletea mada hii kwa kina. Na sasa tugeukie kujifunza Kiswahili ambapo hii leo unapata ufafanuzi wa neno hakibiza. Mtaalamu wetu ni Onni Sigalla. Huyu ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Hakibiza ni neno ambalo sasa hivi silisikii sana likitumiwa na watu wengi, lakini hakibiza limekuwa likitumika sana zamani na maana yake ipo kwa maana ya kuweka vitu au kitu kwa matumizi ya siku zijazo. Hakibiza kwa maana ya chakula tulikuwa tukiweka katika maghala, katika vihenge pale tunakuwa tunahakibiza chakula kwa maana ya matumizi ya siku zijazo au wakati wa chakula hicho au kitu hicho kikiwa na mahitaji. Tunahakibiza vyakula hasa wakati wa mavuno kwa kuwa vipo vingi, ni ili tuje tutumie wakati ambapo vyakula vinakuwa havipo. Kwa hiyo hakibiza ni neno la kawaida kabisa kwa maana ya kuweka akiba kama kisawe, lakini tunahakibiza zaidi vitu kwa ajili ya wakati ambao tutakuwa tukivihitaji.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Na wahenga walinena basi wakati ukuta, nami sina budi kutamatisha jarida letu kwa siku hii ya leo. Tukutane tena wiki ijayo siku ya Jumanne kwa jarida lingine la mada kwa kina. Lakini kwa sasa nakukumbusha unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa nyingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter basi rambaza kupitia HabarizaUN. Mimi ni Flora Nducha, kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida hili la leo nasema asante sana kwa kujiunga nami na kutakia kila laheri na nakutakia amani. Kwa heri kutoka NewYork.